Katika kampeni iliyoanzia kwenye kijiji cha Nakwemi, wakazi wa eneo hilo wanaeleza walivyoathirika, huku mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum akieleza faida za kampeni hiyo.
Mafuriko, madaraja hatupati, tunashindwa kufanya kazi, wanafunzi wameshindwa kwenda shuleni kusoma, ng'ombe akienda maji inachukua, ikawa basi tukaharibikiwa. Basi tunabaki katikati sisi, maji inatupita pembeni pembeni, hatuna kifuko, haina chochote.
Na kuhakikisha kwamba mazingira ni kitu ambacho kinalindwa kwa namna yote ile. Sisi kwa makusudi kabisa tukasema tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuiunge mkono serikali yako kwa zoezi hili la upandaji wa miti.
Mbunge wa Simanjiro Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka pamoja na wadau wa maendeleo kutoka benki ya CRDB wanaeleza wanavyounga mkono kampeni hiyo ilianzishwa na serikali ya awamu ya sita.
Sisi CCM na Watanzania kwa asilimia kubwa tunamhitaji, kwa asilimia kubwa sana tunamhitaji Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba ninyi viongozi wetu wa dini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani muendelee kumwombea afya njema Daktari Samia Suluhu Hassan, aendelee kutuongoza hivi hivi kwa hekima na kwa kutuunganisha pamoja, na Mungu amjalie afya njema, aendelee kuliongoza taifa hili kwa miaka mingine mitano ijayo.
Tuna jukumu kubwa kuhakikisha kwamba kama benki, faida ambayo tunayoipata kila mwaka lazima tutenge baadhi ya pesa kwa ajili ya kusaidia jamii. Tumekuwa mstari wa mbele sana katika kusaidia masuala ya afya, masuala ya elimu, lakini pia masuala ya mazingira.
Mkuu wa wilaya ya Simanjiro Dr. Seleman Serera anaeleza wilaya hiyo ilivyojipanga.
Kwa hiyo tuwaombe sana viongozi wetu, mnapoendelea na maombi basi muendelee kuomba ili mvua hizi zinazoendelea kunyesha ziwe na manufaa zaidi na zisiwe na athari kwa wananchi wetu hawa ambao wengi wao ni wananchi wanyonge, ambao uwezo nyumba ikibomoka maana yake kuja kurudia kuijenga nyumba nyingine ni kazi kubwa kweli kweli.